Chini ya damu yako Yesu, ndani ya mto huo safi. Unilinde kwa siku zote chini ya damu yako. Makimbilio ya wenye dhambi chini ya damu, chini ya damu. Ni ukombozi wa watu wote chini ya damu yako. Chini ya damu yako Yesu, ndani ya mto safi. Unilinde kwa siku zote chini ya damu yako. Nijaze nguvu na neno lako chini ya damu, chini ya damu. Nipate tena kutii wewe chini ya damu chini ya damu, chini ya damu yako Yesu, ndani ya mto safi. Unilinde kwa siku zote chini ya damu chini ya damu, chini ya damu yako Yesu, ndani ya mto safi. Unilinde kwa siku zote chini ya damu yako. Amani kuwa moyoni mwangu chini ya damu, chini ya damu. Karama zako zanipa raha chini ya damu, chini ya damu, chini ya damu yako Yesu, ndani ya mto safi. Unilinde kwa siku zote chini ya damu, chini ya damu, chini ya damu yako Yesu, ndani ya mto safi. Unilinde kwa siku zote chini ya damu yako. Nijaze Roho Mtakatifu chini ya damu, chini ya damu. Na imani na moyo safi chini ya damu, chini ya damu, chini ya damu yako Yesu, ndani ya mto safi. Unilinde kwa siku zote chini ya damu, chini ya damu, chini ya damu yako Yesu, ndani ya mto safi. Unilinde kwa siku zote chini ya damu yako.
Ndio, tusome Zaburi 139. Some katika jina la Yesu. Ee Bwana, umenichunguza na kunijua. Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Umelifahamu wazo langu toka mbali. Umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu. Umeelewa na njia zangu zote. Maana hamna neno ulimini mwangu usilolijua kabisa. Bwana, umenizingira nyuma na mbele, ukaniwekea mkono wako. Maarifa hayo ni ya ajabu, yanishinda mimi, hayadhihiriki. Si Siwezi kuyafikia. Niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi nikukimbie uso wako? Kama ningepanda mbinguni, wewe uko. Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko. Ningezitwaa mbawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho wa bahari. Huko nako mkono wako utaniongoza na mkono wako wa kuume utanishika. Kama nikisema, hakika giza litanifunika na nuru inizungukayo ingekuwa usiku. Giza nalo halifichi kitu, bali usiku huangaza kama mchana. Giza na mwanga kwako ni sawasawa. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Mwokozi, tuko mbele zako tena jioni ya leo. Bwana, tuseme nini mbele zako? Macho yako yanaona kila mahali. Usiku kwako sio kitu, mchana sio kitu pia. Bwana, tunaanguka chini ya msalaba tena jioni ya leo, tukiomba kufunikwa na damu ya Yesu Kristo, tukiomba uwezo wa Roho Mtakatifu. Sasa Mungu ujidhihirishe sasa kipindi hiki cha jioni. Baba, tunaomba kubarikiwa sasa na wewe, tunaomba kuzingirwa na wewe. Mbingu sasa Baba zifunguke, uwezo kutoka mbinguni Mungu wetu ujitukuze mahali hapa. Asante Baba, asante sababu wewe ni pamoja na watu wako. Asante sababu wewe ni katika mahali hapa. Asante sababu mkono wako Baba tutaendelea kuona katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndio. Tutakwenda na nyimbo mbili. Nyimbo mbili za kusifu. Kusifu ni zaidi ya maombi na mahubiri. Haleluya. Wakati watu wanasifu Mungu, Mungu anakuja kukaa ndani ya sifa za watu wake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mhubiri alisema kama wakati waliposifu na Mungu naye akasema ni vizuri, na milango ikaanza kufunguka. Sifa. Utakwenda kusifu Mungu, sababu leo jioni ni Mungu wetu ndio tunamuita, tunamsifu. Na leo tunapenda azidi kuzungumza na sisi. Haleluya. Mwimbisaji, karibu baba. Na mawazo yetu tafadhali jioni yawe pamoja. Yawe pamoja. Mawazo yetu yawe pamoja.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunaenda na wokovu wanaosema mimi mwenye hatia nimekombolewa. Ni 291. Ni 291. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame basi tu.
Haleluya! Tupende kwanza mkono, kila mtu ampe kwanza jirani yake mkono. Yesu. Wangapi wanafurahi? Wangapi wanafurahi? Hatujakoma. Tutakwenda kuimba wimbo Bwana Yesu ubariki mkutano huu, Roho wako atawale. Haleluya! Haleluya! Roho wako atawale. Roho wa Mungu atawale. Bwana Yesu ubariki mkutano. Yes! Roho!
Haleluya! Haleluya! Kanisa ile imeisha utaipima.
Haleluya! Roho wako atawale. Bwana Yesu bariki mkutano huu, Roho wako atawale. Bwana Yesu ubariki mkutano huu, Roho wako atawale. Bwana Yesu ubariki mkutano huu, Roho wako atawale Baba. Bwana Yesu ubariki mkutano huu, Roho wako atawale Yesu. Oh, Bwana Yesu ubariki mkutano huu, Roho wako atawale Baba.
Hallelujah. Oh my God, still and growl my God, still. Post I ghost. Hallelujah. My God, still and growl my God. Hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Sifu Mungu, amen. Haleluya, sifu Mungu, amen.
Sifu Mwana, sifu Bwana,
Oh, haleluya, asante Yesu. Wewe ni Bwana. Oh, jioni ya leo tuko mbele zako.
sifu Mungu, sifu Bwana, sifu Mungu. Wampenda Yesu, nampenda Yesu.
Bwana wangu.
Tufungue roho zetu, tufungue roho zetu, tufungue roho zetu. Kuna wageni ambao hatukuwakaribisha kipindi kilichopita. Hakuna? Hawapo. Wale ambao hatukuwa nao kipindi cha asubuhi kilichopita wangesimama tu pia tuwakaribishe. Asante. Ndio, tupepee Bwana Yesu. Asante sana. Mungu ametutumia dada zetu wawili ambao wameongezea hesabu ya jioni. Leo ni siku ya mibaraka. Leo ni siku ya mibaraka. Leo ni siku ya mibaraka.
Amen.
Leo ni siku ya mibaraka.
Amen.
Haleluya. Ikiwa roho yako umeifunga basi kwako mwenyewe, lakini Mungu yeye yu wazi.
Amen.
Haleluya. Ni siku ya baraka. Huu mkutano ni mara ya kwanza tu kushiriki watu kama hao. Ni wengi, ni wengi, ni wengi. Lakini Mungu alikuwa amekwisha kusema kwamba mkutano utakuwa na watu wengi. Haleluya. Mtumishi anakumbuka. Na mtumishi anakumbuka. Twaomba mibaraka Twaomba mibaraka Baba, mibaraka Twaomba mibaraka Baba. Yesu twaomba mibaraka kweli, mibaraka.
Haleluya! Haleluya! Mimi najua kumlaumu Mungu sana. Wakati mimi nakula chakula na inakala chini, unakuta makini tena na maji. Hapo uliona? Eh? Na watu wa makini kumbe hawapendi. Lakini sisi tunayaka kwenye makini. Eh? Lakini sababu Mungu ni wa rehema na anapenda Mungu, anatusaidia nafasi ya kula tutoshe matunda. Na kama unapenda urudie na zako kile ushikuya. Amen. Haleluya! Lakini hapa pana nafasi ya kula na kisha kula ucheze. Haleluya! Anatutengenezea kila kitu. Yeye ni mtu wa amani tena mpole tena mzuri sana. Kwa kupunguza majiro. Haleluya!
Haleluya! Kuna jambo ambalo wengi walimsikia ule mama Mariamu, jinsi Mungu alimtumikisha. Mjomba wangu alimuuliza swali siku moja, akasema, mama, wewe gisi unaona wanakuonyesha mambo ya mbinguni, utalinganisha na vile ya New York, utalinganisha na vile ya Washington? Akasema mjomba yangu ni Isaac. Akasema Isaac mtoto wangu acha. Alikuwa anazoea sana kuzungumza Kibembe. Akamwambia ile Washington tunasema, yaani vile wakati tunatembea na malaika kuangalia dunia hivi, tunakutana ni uchafu, iko giza. Iko giza. Lakini ukiangalia vizuri huko mwanga ndio kuna waka mwili